Na zinapendwa sana na mashabiki, eh?
Kabisa kabisa.
Au unasemaje mrembo wetu Deo?
Ndio, kwa sababu unajua ni kipindi cha usajili, eh? Sasa kinakaribia.
Kinakaribia na kuna wachezaji mikataba inaelekea ukingoni.
Na ndio, na ni muda ambao sasa mawakala, yani unajiona wao ndo wao.
Ehe.
Yani ni kipindi ambacho yuko tayari kukuyumbisha wewe ili yeye apige hela kubwa.
Ah.
Kwa maana ya kwamba kwa mfano Onyango mkataba wake unaelekea mwishoni, si ndivyo?
Yep.
Hawezi tu kubweteka kwa sababu itafika mwisho Simba watataka kumuongeza mkataba kwa pesa ndogo. Kwa hiyo ili yeye atengeneze pesa ndefu zaidi, kuna wakati mwingine, kwa mfano, sizungumzi kwa maana mbaya, msikilizaji asije akaninukuu vibaya.
Ah, okay.
Kuna mawakala waandishi wapo, ana mchezaji,
Eh?
Kuna maafisa.
Mawakala
waandishi wa habari, mawakala wapo.
waandishi.
Wapo.
Kwa hiyo ili
Wapo.
Lakini TFF iliwataja mawakala jamani.
apandishe thamani ya mchezaji,
Kwa hiyo salama labda
Mameneja hawa.
mameneja, okay.
mameneja, hata mawakala wapo
Mameneja.
Wa chini chini.
wa chini chini wapo. Sasa ili apandishe, anaweza tu akaandika, kaingia mtandaoni kaandika mchezaji fulani anahusishwa na kujiunga na klabu fulani. Sasa wale wanaomiliki kwa wakati huo lazima wachanganyikiwe, waanze vipi huyu, vipi vipi, anaondoka anaenda wapi, njoo mezani tukae tuzungumze. Si unajua ile watamuita, watakaa mezani na bei itakuwa imepanda, kwa hiyo watambakisha kwa gharama kubwa zaidi.
Cuba again.
Muda wa kupandishana thamani.
Unasemaje?
Pendo Kamba. Cuba again.
Sasa huko sasa huko sasa huko.
Kapiga back to back. Anyway, mimi nafikiri kwenye mazingira ya uhalisia zipo aspects kadha wa kadha na tukazungumzia hapa. Pendo amezungumza swala la agencies, kwa maana wale agents ambao wanawasimamia na kwa mantiki ya ambayo iko straight hawafanyi makosa. This is business, na ndipo ambapo watu wanapata ulaji. Wanaohusika na mpira huu kwa namna ambavyo soka linakuwa ndipo ambapo wanapata hela. Mino Raiola, Manchester United inawezekana ni moja katika vilabu visivyomkubali ama kumpenda, lakini bado wachezaji wake wanawahitaji na unaona wanaendelea kuwafuatilia. Wapo wakina Pini Zahavi, wanaweza kawa wanasema yuko very straight, moja ya Mwisraeli mmoja hatari sana huyo katika strike deal kali kwa wachezaji wake, lakini bado wanawatumia.
Ah.
Why? Because wao wana product ambazo vilabu wanavihitaji. Hakuna klabu ambayo haitamhitaji Bakari Nondo Mwamnyeto, hakuna klabu ambayo haitamhitaji kwa Tanzania ama East Africa Aishi Manula, hakuna klabu ambayo haitamhitaji Joash Onyango. Yanabaki kuwa tu oh, babu amezaliwa 1993, shehe kumuona wapi?
Wewe.
Sio kama unanielewa. Kwa hiyo nafikiri kwenye mazingira, wewe nisikilize, hamna babu 1993.
Ah.
Mimi ndo ninachokijua. Lakini ukiachana na mazingira kama hayo, uhalisia ni kwamba kuna dips za wachezaji, kuna improvements za wachezaji, kuna sometimes wachezaji wanakuwa potential, kuna sometimes wachezaji wanakuwa consistent. Kuna kipindi Bakari Nondo Mwamnyeto alikuwa na dip of form. Recently amekuwa one of the most best central defender kwenye ligi yetu. Lakini kuna kipindi yes, Onyango amekuwa na dip of form, lakini ukiangalia kwa misimu aliokaa miwili, one among the best central defenders kwenye ligi yetu. Mahitaji ya wachezaji kama hawa waliowahi kuprove ni makubwa. Huwezi ukamchukua mchezaji mkubwa ukampata kwa bei ya kawaida. Ndio maana mimi huwa nikimwona ndugu yangu Labogasta akisema Wasukuma wanatoa ng'ombe nyingi kwa wanawake weupe, namuelewa.
Ah.
Thamani inapaswa kununuliwa kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo unapoona agents wanaamua kutumia huo mwanya kutafuta namna ya kutafuta the best value ya wao wachezaji, sio shida, lakini bado tafuta kwenye engo kubwa ambayo tunaweza tukaizungumzia ni ubora wa mchezaji. Ukimwangalia kwa mfano Bakari Nondo Mwamnyeto ni beki ambaye anaweza kucheza kwenye ligi yoyote, sio kucheza, kuanza kwenye timu yoyote iliyokuwepo kwenye ligi kuu. Yaani yeye akija anaanza.
Hata pale Manchester United.
Manchester United kwa Maguire tutajadili, lakini kwenye mazingira makubwa kwenye ligi yetu ya Tanzania Bakari Nondo Mwamnyeto anaingia na anaanza.
Ehe.
Na ndio maana Bakari Nondo Mwamnyeto national team anaanza.
Oh yeah.
Na inaonekana central defender ama pattern ya defense kwenye miaka mingi huko mbele imemzunguka Bakari Nondo Mwamnyeto. Kwa hiyo yeye anapaswa kuwa katika mabeki Wazawa ama mabeki wa ligi yetu wanaolipwa ama wenye thamani kubwa. Kwa pale anapohitajika na vilabu vikubwa kwa thamani kubwa, mimi naelewa. Na ukimwangalia Joash Onyango ameprove ana experience, lakini pia amekuwa kwenye top level performance, top level clubs kuanzia Gor Mahia mpaka Simba, na amecheza kwenye national team, lakini pia amewahi kuwa beki bora, mchezaji bora kwenye ligi ya Kenya, na amekuja Tanzania akaendelea huo moto.
National team.
Mwisho wa mkataba wake kama klabu ambayo ipo, sio ambayo yeye anahudumu, inachelea kuona thamani ya kumwongezea mkataba mpaka mkataba unapoenda ku run out, wanapoingia vilabu vingine kuhitaji ku top up hiyo thamani yake ni kitu ambacho lazima tukielewe. Na kwa namna yoyote Joash Onyango ni moja ya mabeki ambao wanaweza kuanza kwenye timu yoyote Tanzania. Kwa hiyo Tanzania sasa hivi ligi yetu ina wachezaji wawili ambao wapo kwenye viwango vizuri, wenye uwezo wa kuanza kwenye timu yoyote Tanzania na bado wanaelekea kwenye mwisho wa mkataba wao.
Na swali Kasuga.
Yeah.
Kuna wakati unaweza ukawa bora,
Yes.
lakini unajua timu eh?
Yes, team, yeah.
Yani kuna partnership, kuna safu inaundwa. Kwa namna ambavyo ninamfuatilia Joash Onyango ni kama kuna mporomoko fulani hivi anaupitia.
Yeah,
Inawezekana kuna kitu kina miss kwenye partnership ambayo anayo yeye na Henock Inonga, kiasi kwamba sasa hivi kama watu wana mwanda rate fulani hivi wanahisi kwamba kuna kitu kinapungua kwake. Kwa hiyo inawezekana ikamuondolea ile thamani ambayo ameonyesha kwa muda mrefu tangu ajiunge na Simba. Lakini pia inawezekana Mwamnyeto akawa ametengeneza partnership nzuri pale katikati na ndani ya Yanga na ameingia kwenye mfumo wa timu